Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Hassan Mbonde. Tuko hapa kukuletea taarifa mbalimbali zinazohusu shirika la Reli Tanzania TRC. Mara kadhaa tumekuwa tukiangazia huduma lakini pia miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania, na tunapozungumzia miradi nafahamu najua kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha kwanza, cha pili na hata cha tano. Na hasa leo hii tutakuwa tukizungumzia kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye jumla ya kilomita 300. Na hapa tulipo mtazamaji ni stesheni ya Soga, umbali wa kilomita 51 kutoka Dar es Salaam, mahala ambapo ni moja kati ya vituo vya katikati katika kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kubwa hapa tutakuwa tukiangazia kazi ambazo zinaendelea katika kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Unafahamu ya kwamba kazi kubwa imekwisha fanyika na takriban asilimia 95 zimefikiwa katika mradi huu tunapozungumzia kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kazi ambazo zinaendelea kwa hivi sasa ni kazi mbalimbali za kumalizia malizia, ikiwemo kazi za mifumo mbalimbali ambayo inatumika katika uendeshaji wa treni za kisasa. Moja kati ya mifumo ni mfumo unaohusiana na masuala ya ishara na mawasiliano. Na tukiwa hapa kufahamu zaidi kuhusiana na mfumo huo, tunaungana hapa na Injinia Malimusi Kibwana kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Injinia, habari yako?
Nzuri sana, karibu sana.
Kwanza kabisa injinia, mtazamaji angependa kufahamu, pengine anasikia tu mfumo wa mawasiliano, mfumo wa ishara. Tunapozungumzia mfumo wa ishara na mawasiliano, ni kitu gani hiki ambacho tunazungumza?
Yaani treni kama treni kama ili iwe kwenye movement. Kwa mfano treni yetu hii ya kisasa speed yake ni 160 kwa saa. Ili tu maintain ile speed na kutengeneza security au usalama wa vyombo vyenyewe, usalama wa abiria, lazima kuwepo na mifumo ambayo inaweza kuhakikisha kunakuwa na protection ya treni yenyewe na control ya traffic ya treni kupishana na kuchange na kila kitu.
Sawa. Kuna mambo mawili hapo tunaposema mfumo wa ishara na mawasiliano. Tuanze kwanza eneo la ishara. Ishara ni nini? Kazi yake ni nini? Lakini pia mawasiliano ni yapi na kazi yake ni ipi?
Ishara kwa Kiingereza tunaita signaling, yani ni namna ambavyo treni yani automatically inaweza ikawa controlled kutoka kwenye center zetu. Kwenye control unaweza kuicontrol treni kwenye movement zake, kwenye traffic zake, kupishana na treni nyingine. Kwa hiyo ile ni ishara ya kuweza ku maintain traffic.
Sawa. Na upande wa mawasiliano ni mawasiliano yapi hasa ambayo tunayozungumzia hapa?
Mawasiliano unayozungumzia hapa ni mawasiliano kwanza ya driver pamoja na watu ambao wako kwenye control. Yale mawasiliano ambayo na vile vile ni mawasiliano ya abiria ambao wako kwenye treni na pamoja na mifumo yetu ya kiusalama mingine ili kuweza kujua kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Tunazungumza kuhusiana na reli ya kisasa, treni za kisasa zitakazotumia umeme. Bila shaka mifumo hii nayo inahusisha usasa huo huo. Tunapozungumza signaling kwa maana ya ishara, tunapozungumza mawasiliano, njia zipi zitakuwa zikitumika katika ishara hizo? Njia zipi zinatumika, teknolojia pengine?
Yes, kwa treni yetu ya kisasa teknolojia tunayotumia ni European Train Control System Level 2. Hiyo maana yake ni kwamba yani ni radio based communication system. Yani mifumo yetu zamani treni zilikuwa zinaendeshwa so kwa radio based, zilikuendeshwa kwenye system zingine zile za zamani ambazo zilikuwa kama analog. Sasa hivi
Injinia, kwanza unamaanisha nini unaposema radio based?
radio based, yani maana yake kwamba nani zile signals, yani kwamba kuna transmission of signals kutoka kwenye track mpaka kwenye center zetu za kufanya control. Yes, kwa hiyo kwenye track kuna vifaa tunafunga, vile vile vifaa vinahusiana na treni, vile vile vinahusiana na center zetu ambazo zinafanya control ya kuendesha treni.
Sawa sawa. Shukrani sana engineer. Na mtazamaji, pengine maelezo yanaweza yasitosheleze sana, lakini nakuahidi ya kwamba tuna kila namna ya kuhakikisha kwamba kinachozungumzwa hapa kinaeleweka vizuri zaidi. Baadaye tutakuonyesha kwa msaada wa picha kile ambacho kitakuwa kilifanyika, hivi vifaa vinafanana namna gani na kazi zake kadhaa wa kadha. Tuko Soga, naitwa Hemed Mohamed.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea tena na kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, leo hii tutakuwa tukiangazia mfumo wa ishara na mawasiliano katika reli hii ya kisasa ya SGR ambayo itakuwa ikitumia umeme kuendesha treni za kisasa kabisa hapa nchini Tanzania. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Hassan Mbonde, tuko Soga. Na baada ya kusikiliza maelezo ya awali kuhusiana na mfumo, tunajaribu sasa kuangalia maeneo kadha wa kadha katika mfumo Na karibu tukijaribu kuingia ndani hapa na tuko na mwenyeji wetu. Engineer, kwanza hebu tufahamishe kwamba mtazama jina yako.
Kwa majina anaitwa Engineer Mtoa Kibonge, ni engineer wa shirika la Reli Tanzania katika idara ya ishara na mawasiliano.
Kuna vitu viwili hapa kwa maana ya ishara na mawasiliano, lakini eneo hili hasa linahusika na eneo gani? Mawasiliano ama tuko kwenye ishara?
Ile eneo linahusika na mawasiliano, kwa Kiingereza tunaita telecom room. Katika mawasiliano tuna aina mbili za mawasiliano katika system zetu. Huwa tumezitemu katika majina mawili. Moja ni non critical information au application, nyingine critical. Tukisema non critical ni yale mawasiliano ambayo hata akikata au ikitokea tatizo lolote, huku treni yetu inaendelea kufanya operation, inaendelea kufanya kazi. Hiyo ni non critical. Ila tukisema critical ni yale mawasiliano ambayo hayataki kuguswa, yani hayataki kutokea shida yoyote. Ni kama kutakuwa na information fault au hitilafu yoyote, sasa hiyo hiyo operation inasimama. Kama ni treni ilikuwa inatembea inabidi isimame ili kuhakikisha usalama kwa abiria. Hizo non critical zinaweza zikawa ni information, kwa mfano CCTV camera, ya passenger information system, taarifa za abiria, public address system, sijui rolling stock information system, taarifa tofauti tofauti ambazo unakuta ziko kwenye station na kwenye haya majengo mengine ambayo yako katikati ya njia na kwenye marshalling yard. Critical information tunaongelea mawasiliano ambayo yanawasiliana kati ya treni yenyewe na mtu anaye control. Kwa hiyo hapo ndo tunakuja kuongelea hizi BTS, tunakuja kuongelea GSMR. BTS ni system iko ndani ya GSMR. Kama alivyoongea engineer pale, GSMR ni GSM, ni Global System Mobile for Railway Communication. Kwa hiyo kwa upande wa kule ni taarifa tofauti tofauti zinatolewa. Kuna nyingine zinatolewa kwenye track, nyingine zinatoka kwenye treni yenyewe, zinapelekwa kwenye BTS njia reli.
Track kwa maana ya njia.
Kwa hiyo zinatolewa, zinapitishwa kwenye BTS, zinapita sehemu mbalimbali, zinapita stesheni, mwisho wa siku zinaenda control kule, ambapo control kule watu wataweza kuona movement ya treni yote. Kwa hizo Eurobalisi zitakuwa located kuanzia kilomita 2 hadi kilomita 3, yani kila kilomita 2 zinakuwepo pale. Kwa hiyo zenyewe zitatuma information kwenye treni, treni itapokea information itazituma kwenye minara yetu ile ya BTS, ambayo information zitatoka pale zitapitishwa kwenye fiber. Kwenye fiber zitasaidiwa na kifaa kinaitwa OSN, Optical Synchronous Node. Utakiona kule ukienda kwenye BTS, lakini kinafanana na hii device hapa, kwa sababu kiko kwenye BTS zote na vile vile kipo kila station. Zile signal zetu zitakuwa zinatoka kila BTS zinaenda kwenye BTS nyingine, zinaenda kwenye BTS nyingine, lakini mwisho wa siku zitakuja kwenye hiki kifaa hapa. Na baada ya hapo zitatoka hapa, zitapita kwenye kadi moja hapo hapa, zitapelekwa hadi makao makuu kule.
Kwenye hayo yote ambayo umezungumza kwenye mfumo huu, chumba hiki tulichopo kina umuhimu kiasi gani? Let's say hakitakuwepo hiki, nini kinatokea?
Yaani chumba hiki kisipokuwepo operation inasimama. Sababu huku ndo mawasiliano yenyewe. Yaani huku, yani yule mtu aliyopo kule control center, operation control center, hawezi kufanya kazi bila msaada wa hiki chumba, kwa sababu lazima mtu yuko kule, lazima apate information za treni za hapa, labda anataka ajue treni iko wapi, kwa sababu nikwambia mawasiliano katika sehemu moja hapo ya mawasiliano kuna devices zinatusaidia kuweza kujua position. Sasa yule mtu lazima apate hizi taarifa, treni iko wapi, treni inatembea au imesimama. Yaani usalama wetu wote unategemea hapa. Imagine labda taarifa haitoki treni iko wapi na treni inatembea. Kuna treni inatoka labda Morogoro, nyingine inatoka Dar. Kama hamna taarifa za uhakika, kuna dalili, yani kuna hatihati kubwa ya ajali kutokea.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Hiki ni chumba cha signaling system. Kama wenzangu walivyosema huko mwanzo, signaling system inajumuisha vifaa ambavyo vitaiguide treni yetu kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo ni signaling equipment zipo za aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa treni yetu. Tuna vifaa vya aina tofauti tofauti ambavyo vimefungwa huku katika njia ya reli yetu. Kuna point machine ambazo tayari tumeshafunga, kuna LD signals ambazo tayari zimeshafungwa. Vile vifaa vyetu vile vitakuwa vinatoa information, vinakuja hapa kwa ajili ya kusafirishwa kupelekwa kule OCC.
Ambazo zikitoka kule zinakuja zinaingia kwenye hii hapa cabinet. Hii cabinet inaitwa CUC. Ina maana tutatoa information zetu kutoka katika zile equipment, zitakuja zitaingia hapa. Sasa hapa tutazigawanya, sasa zitaenda sehemu tofauti tofauti kufanyiwa termination. Kuna hizi za point machine zitakuja hapa kwenye hii hapa, kama mnavyoona hizi cabinet ziko mbili hapo. Hii ni cabinet number 1, hiyo ni cabinet number 2. Process ikishakamilika termination, hizi information zetu tutazikusanya, zitakuja kwenye hiki kifaa LCSS, ni Local Control Supervisory System. Hiki kifaa sasa, baada ya information zetu zote zinatakiwa tuzilete hapa tuweze kuzisafirisha ziende kwenda kule OCC, kwa sababu yule mtu wa OCC anahusika na kuseti route za train, lakini kabla hajaseti route anatakiwa apate information ya line yetu ikoje, kwamba njia iko salama, naweza kuruhusu train ikaondoka. Kwa hiyo information za hapa za hivyo equipment ambazo tumekuwa tumezinstall hapo nje lazima tuzipeleke kule ili mtu yule wa kule aweze kuendelea na operation zingine.
Mtazamaji, tunajaribu kusogea sogea hapo ili tuweze kukuonyesha baadhi ya vifaa ambavyo tayari vimekwisha fungwa kwenye njia kwa ajili ya kukamilisha mfumo huu, mfumo wa ishara katika ambao utatumika pia kuongoza treni zetu za kisasa, treni ambazo zitakuwa zikitumia umeme zikitembea juu ya reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Hassan Bonde.
Bajaji mama ntilie, kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Oh, acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Hapa kama tunavyoona tuna taa mbili, na taa ambayo ipo mkono wangu wa kulia inaitwa high signal na hii hapa ni dwarf signal. High signal kwa ajili ya treni ya mizigo. Ina maana treni ya mizigo itapita kwenye main line, itapitiliza moja kwa moja. Kwa sababu kama tunavyojua station yetu ya Soga hapo ni station ya abiria tu. Kwa hiyo treni yetu ya mizigo itapitiliza moja kwa moja. Kwa hiyo hizi taa ni kwa ajili ya kuipa, kwa ajili ya kuisaidia treni kwamba labda imefika ili eneo, kwa sababu pale kuna crossing, na maana kuna mgawanyo wa njia. Kwa hiyo kabla treni haijaruhusiwa kwenda kule, kuna hizi taa za kuisaidia treni kwamba labda hapa kuna taa nyekundu zitawaka, subiri, taa za green itakuwa ina elect train kwamba iendelee na safari. Na hii dwarf signal inafanya kazi vile vile, lakini hii hapa ni kwa ajili ya treni ya abiria. Ina maana hiyo treni itapita stesheni pale kushusha abiria au kuchukua abiria. Treni ikishafika haya maeneo around hapa, kabla haijaruhusiwa kwenda kule pale kwenye crossing, kuna lazima treni ijue inapita njia gani. Kwa hiyo ikishafika haya maeneo taa zitawaka kwamba labda ni taa nyekundu au subiria, kuna treni nyingine inapita kule labda ya mizigo inapitiliza, subiria. Kwa hiyo treni nyingine kama ya mizigo ikawa imeshaondoka, huyu atapewa signal. Ina maana hii taa hii dwarf signal itawaka green, ina maana treni yetu inaruhusiwa kuendelea na safari.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tunaendelea na taarifa yetu tukiangazia mfumo wa ishara na mawasiliano. Tayari tumehamia eneo la ishara na umekwishaona hapo kama ambavyo injinia alikuwa akikuonyesha hapo baadhi ya vifaa ambavyo tayari vimekwisha fungwa, na hapa tulipo ni moja kati ya maeneo mengine, eneo jingine ambalo ni muhimu pia katika mfumo huu wa ishara.
Hapa tulipo tupo kwenye sehemu inayoitwa turnout, ambako turnout ndo nakoanzia kwenye kifaa ambacho kinaitwa point machine. Kazi ya hiki kifaa ni kuweza kuhamisha reli njia kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Treni inapokuja kutokea upande wa juu kuingia station, ina option mbili: either iingie station au ipitilize station. Kwa kama inahitaji kuingia station, inabidi kifaa hiki kitumike kuseti njia treni inayokuja kutoka upande wa juu kuelekea upande wa chini iweze kuingia station. Na kama inaenda upande wa inapitiliza station, basi inatakiwa kifaa hiki kitumike kuseti njia kuiwezesha treni kupitiliza kuelekea katika mwelekeo wake wa moja kwa moja. Kifaa hiki kina sehemu kuu tatu. Kina electromechanical motor ambayo ni mota itakayokuwa inaendeshwa kwa mfumo wa umeme na mechanical. Itakuwa ina sensor kuweza kuhakikisha kwamba mfumo umeloki vizuri, na kitakuwa kina reli ambazo zitaweza kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Sawa. Na haya yote yanayofanyika hapa yanafanywa kwa mwongozo wa nani?
Haya yote yanayofanywa hapa yanafanywa kutokana na mwongozo wa controller ambaye anakuwa yuko station kuu Dar es Salaam. Ataseti njia, akisha seti njia, njia inajipanga vile kama ilivyokuwa imeagizwa ikae. Itarudisha taarifa kwa mkuu, kwa controller ambaye yuko Dar es Salaam kama njia ishakaa tayari. Then vifaa vikidetect kama njia imeshafunga, taarifa zitarudi na chombo kitaruhusiwa kupita.
Sawa sawa. Na kwa maana hiyo unajaribu kutueleza ya kwamba nikijaribu kufikiria tu reli ile ya zamani kulikuwa na kitu kama chuma fulani hivi unasukuma. Kile kilichokuwa kinafanyika pale ni sawa sawa na hiki ambacho kinafanyika hapa.
Kile kilichokuwa kinafanyika pale ni sawasawa na hiki kinachofanyika hapa, ila kina tofauti kutokana na kile kilikuwa kina ufanisi mdogo kwa upande wa kiusalama na kiufanisi. Hiki tunachoweka hapa tumezingatia zaidi swala la kwanza, usalama wa abiria na usalama wa mali za abiria ambazo tunasafirisha. Kwa lazima tuhakikishe vifaa vyote ambavyo tunasafirisha na abiria tunawasafirisha wanaenda kwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Ndio maana inabidi tuweke mfumo huu ambao wa kidigitali unaotumia umeme kuswitch reli kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine na kuhakikisha reli inaroki kwa 100% kuto kuleta madhara yoyote hapo mbeleni.
Kwa nini unasema mfumo huu unatupa uhakika zaidi wa ufanisi kuliko njia ile ya mwanzo?
Mfumo huu ili ukamilike unafanya kazi, na pindi unapokuwa umeshakamilika lazima urudishe taarifa kuwa umekamilika. Kama hautokuwa umekamilika, kuna vifaa ambavyo kama nilivyosema vinaitwa sensor, havitoweza kusoma kwenye mfumo wa control. Kama havitoweza kusoma control, ina maana hatoweza kutoa ruksa ya treni kuweza kupita. Tofauti na mfumo wa zamani, mtu alikuwa tu anakuja kufunga njia, asipohakikisha kama njia imefunga vizuri akaamini kwamba tu njia imeshafunga, treni inaweza ikapita, na baada ya kupita kichwa au behewa mbili tatu, njia ikahama tena ikaleta janga la ajali. Lakini kwa mfumo tuliokuwa nao, njia ikifunga ina maana kifaa cha electronics cha digital hakitoweza kurudisha tena mfumo kule ulikotoka mpaka kipewe tena command kutoka control kuweza kurudisha ule upande ambao kulikotokea awali
Engineer, asante sana. Kama nimekusikiliza vizuri hapo na nimekuelewa, ni kwamba mfumo huu kwa kiasi kikubwa unaondoa yale makosa ya kibinadamu.
ya kibinadamu.
Kwa maana hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba ufanisi ni mkubwa zaidi kwa kutumia mfumo huu wa kisasa kabisa, na ndivyo ambavyo ujenzi huu wa reli ya kisasa SGR unazingatia usalama wa miundombinu yenyewe, lakini pia watumiaji ambao watakuwa wakisafiri kwa kutumia reli hii ya kisasa ya SGR kwa kutumia treni zitakazokuwa zikitumia umeme. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Hassan Mbonde. Hatuna la ziada, tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea wewe mtazamaji yale ambayo yanafanyika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, mradi mpaka sasa ukifikia 95%, na tulikuwa tukiangazia baadhi ya kazi ambazo zinaendelea kufanyika ikiwemo kazi za mifumo. Tulikuwa tukiangazia mfumo wa ishara na mawasiliano. Kutoka hapa Soga, umbali wa kilomita 51 kutoka Dar es Salaam, hatuna la ziada. Endelea kuitazama TRC Reli TV.